Katika masuala ya afya sasa, na matabibu katika kaunti ya Mombasa wametishia kugoma kuanzia Jumatatu tarehe 12 iwapo serikali ya kaunti hiyo haitotimiza matakwa yao, ikiwa ni pamoja na kuwalipa mshahara wao wa miezi miwili. Wakiongozwa na vyama vyao, wahudumu hao wanasema walitoa ilani ya mgomo, ila kaunti ni kana kwamba imepuuza ilani hiyo.
Akihutubia wanahabari katika hospitali kuu ya Pwani, mdhamini wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa alisema viongozi wa vyama hivyo walikutana na gavana wa Mombasa hapo jana kuwasilisha malalamishi yao baada ya mazungumzo baina yao kugonga mwamba.
We had been going to those offices several times. By virtue of us calling a strike notice, it's not by accident or anything. We have exhausted. Whenever you go for meetings, you are given a timeline. Ninataka hii meeting iwe ya dakika 10. Are you getting the point? Nataka hii meeting iwe short and short. So tukienda, we don't talk. Ni kama vile TV nakwambia, huwezi kuijibu. Unasikiza news and you walk away.
Stanley alisema tatizo la kucheleweshwa kwa mshahara limezonga kaunti hiyo tangu utawala wa serikali iliyopita. Wahudumu hao walisema hakuna dawa zitakazotolewa katika hospitali zote za umma kuanzia juma lijalo hadi pale matakwa yao yatatimizwa.
Come here so that we inform the public that there is a strike coming. From Monday, there will be no services in public hospitals. The message is clear, so that they should not start blaming they were not informed. We have informed them through you people, and you'll give it a clear message.
Kwa upande mwingine, katibu wa tawi la Mombasa la chama cha wauguzi humu nchini Emily Musoi alitaka kujua ni kwa nini mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na wanasiasa hawazungumzii swala hilo.
You're hungry.
When you have come
How can you treat a patient and mentally you are not healthy? Physically you're not healthy. Socially you're not healthy. How do you do that? Nitakuua instead, because I'll give you the wrong medicine. I am not motivated. I'll give you the wrong medicine. You treat me, I treat you. Give me my rights, I treat you.
Katibu wa tawi la Mombasa la chama cha madaktari wataalamu wa dawa na meno Moses Maingi alisema waliamua kugoma baada ya matakwa yao kutotimizwa. Na akikanusha madai hayo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir alisema atatoa wito kwa bunge la kaunti hiyo kupitisha sheria zitakazowezesha serikali yake kukubaliana na taasisi za kifedha kuwalipa wahudumu hao kwa muda kupitia malipo ya ziada.
Uweze kufuata sheria. We have requested County Assembly waitwe for a special sitting ili hii agreement ambayo kwamba tuko nayo this week County Assembly iweze kufanya so that within our first 100 days of office niwe na tayari nimefanya mpangilio. We have not been hostile. We believe that the human resource of Mombasa County government and the County Assembly is our greatest resource.
Zaidi ya wahudumu 1500 kutoka kwa vyama vyote wameathiriwa na tatizo la kucheleweshwa kwa mishahara. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi, kaunti ya Mombasa.